Kwa marehemu Boniface Kariuki, muuzaji barakoa aliyepigwa risasi na polisi, imefanyika leo Nairobi, huku familia yake ikiendelea kudai haki ya mauaji yake. Kwenye ibada hiyo iliyohudhuriwa pia na wanaharakati, serikali imekosolewa kwa agizo la rais kuruhusu polisi kutumia risasi kuwakabili waandamanaji, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Susan Nyawira ni mwingi wa huzuni, anashindwa kustahimili uchungu wa kumpoteza mwanawe Boniface Kariuki.
Me for dress.
Ibada ya ukumbusho ikirejesha mawazo ya matukio ya tarehe 17 Juni, juhudi za kutafuta fedha zaidi kwa kuuza barakoa kwa waandamanaji waliokuwa wakiandamana kudai haki kufuatia kifo cha Albert Ojwang mikononi mwa polisi ikimchongea. Kama Ojwang, maisha ya Kariuki yalikatizwa kwa risasi.
Asubuhi na mapema tulikuwa na yeye, nilimpata akiuza bangles na akaweza kunieleza ya kwamba angeuza mask ili aweze kupata kitu. Manake hii barakoa mtu huwa anainunua at 150. So ungeuza hii barakoa at least ungepata faida ya at least 800.
Hakuishi kupata fedha aliyolenga. Kwa wiki mbili alisalia katika chumba cha wagonjwa mahututi hadi pale alipofariki akipokea matibabu.
The only thing we are still seeking, it is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That is the only thing that we want as a family. That is the only thing Auntie I know anataka, and that is the only thing I know Uncle wants.
Wanaharakati, viongozi wa kanisa na wanasiasa wakitaka kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela na kuonya dhidi ya semi za kuwapa polisi nguvu ya kutekeleza mauaji.
We need prayers because when the president asks servicemen to shoot citizens, unajua katika hiyo chaos, you never know. You see, kuna mawe, kuna tear gas. So ukienda kupiga mguu, utapiga kichwa.
We stand with those in grief. Parents are crying, brothers and sisters are confused, friends are mourning. Each one of us, by share of what is happening, we feel saddened.
We not be cowed. They have tried to, wamejaribu kutu threaten, kutu blackmail. Juzi marafiki zangu wameshikwa, wameandikiwa terrorism charges. In this country, in your own country, unaandikiwa tu ni terrorist. Hatutakubali kutishwa kwa nchi yetu.
Maafisa wawili wa polisi waliokamatwa kwa kuhusika na kifo chake Kariuki wanatarajiwa kurejeshwa mahakamani Alhamisi kukabiliwa na shtaka la mauaji. Wakijiandaa kwa safari ya mwisho ya marehemu Boniface Kariuki siku ya Ijumaa, familia imetoa wito kwa serikali kuhakikisha visa vya Wakenya kuuawa kiholela vinakoma. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.